Habari za mchana ndugu waandishi wa habari. Kwanza kabisa ningependa kuwashukuru. Mmekuwa na mimi tangia mwanzo wa safari yangu mpaka leo hii. Nawashukuru sana kwa kila ninavyokuwa na jambo mnajitokeza kwa wingi. Mungu awabariki. And huu ni mwaka mwingine tena nimepata bahati ya kufanya kazi na Prima Afro. Kama mnavyojua, nimefanya kazi na Prima Afro kwa miaka 5 na sasa hivi tunaingia mwaka wa sita. Na it's obviously kwamba ninafanya kazi nzuri sana, ndio maana mpaka leo hii hapa na bado naendelea na kampuni ya Prima. Na kama mnavyofahamu, Prima Afro ni kampuni kubwa sana ya nywele nchini Tanzania, na Mungu amesaidia sana ni kwamba sasa hivi tumeweza kutanua soko letu la kuuza nywele katika nchi mbalimbali hapa barani Afrika, nikiongelea Uganda, Rwanda, what is it? Kenya, Zambia and South Africa, bila kusahau Burundi. So hilo ni jambo zuri sana, na pia naweza nikasema kwamba wakati wanataka tufanye press ama wanataka kunitambulisha mimi kama balozi kwa mwaka mwingine tena, nilisema tusifanye hivi hivi, tufanye pia tujaribu kukamilisha baadhi ya ndoto za wanawake ama wasichana ambao wamejikita katika biashara hii hapa ya nywele, hususan katika upande wa saluni. Na kwa hiyo kuna taarifa nzuri sana kwa wajasiriamali wa saluni kwa mwaka huu ni kwamba Prima Afro tunatoa mitaji kwa wafanyabiashara wa saluni sita, kwa sababu sisi biashara yetu ili iweze kufika katika vichwa vya wadada inabidi tuanzie katika saluni. Kwa hiyo tumeona kwamba wafanyabiashara hawa wa saluni wanasaidia sana kazi yetu kwenda vizuri na wanawapendezesha wanawake huko majumbani na kama kina sisi, mfano hai nipo hapa. Kwa hiyo tutatangaza jinsi ya watashiriki vipi katika social media platform zetu, lakini tunatoa mtaji kuanzia shilingi za Kitanzania milioni 1 kuendelea. Na hatutoa tu pesa, tutatoa pia vifaa baadhi ya saluni, na tutaendelea kushikana mikono na washindi hao tutakuwa nao bega kwa bega. Na jambo lingine, kama nilivyoongelea, tunazidi kupanua masoko yetu katika nchi nyingine za Afrika. Kama nilivyosema hapo awali, kuna Uganda, Kenya, Malawi, DRC Congo, Rwanda, Burundi, South Africa na Ufaransa. Na hata juzi nilipokuwa nchini Uganda niliweza kutembelea moja ya maduka yetu pale ya nywele, na kusema kweli Prima inafanya vizuri sana Uganda. Na pia tutakuwa tuna tour ya masaluni pamoja na maduka ya uuzaji nywele, kwa sababu tukisema masaluni bado kuna hawa mawakala wetu ambao wanafanya kazi nzuri sana ya kuuza nywele zetu huku masokoni, na mara nyingi huwa natembelea kama Kariakoo na sehemu nyingine. Kwa hiyo tutaendelea hivyo hivyo na tutaendelea kudumisha kuzidi kufanya kuleta bidhaa nzuri masokoni. Kama jambo lingine pia ni mtaji ambao tayari nishaongelea hapo awali, na sasa hivi tumeungana na baadhi ya masaluni. Hii ni tofauti na wale ambao tutakuja kuwapa mitaji baadaye. Kuna kitu kinaitwa saloon influencers. Tumejaribu kuchagua baadhi ya masaluni hapa nchini na tumeweza kufanikiwa kuchagua ambao tuna uhakika nao kabisa kwamba ni wanafanya kazi vizuri, na hivi karibuni tutaweza kupost katika social media zetu ili watu waweze kuona ni wakina nani. Lakini hawa ni watu ambao pia tutakuwa tunaendelea kushirikiana nao kudumisha huduma zetu na kuhakikisha kwamba nywele zetu, bidhaa zetu zinafikia wananchi kwa uharaka zaidi na wepesi. Na pia tutakuwa tuna university tour. University tour hizi sana sana tunataka kudeal na wanachuo, kuwapa elimu kidogo kuhusiana na bidhaa zetu ambazo tunauza, kutoa baadhi ya zawadi kwa wanachuo, na kama kuna mwanachuo huko ambaye anakuwa ana ndoto za kufanya ujasiriamali pia, huu ndakuwa ni njia nyepesi kabisa ya kutufikia sisi na kuona jinsi gani tutasaidia nao. Nadhani details tutazitoa pia baadaye tukishaanza, lakini jambo ambalo tuko nalo katika kuanzia mwaka huu na kuendelea. Na kwa wale ambao watashinda mtaji ambao watakuwa sita, hawa tutawatangaza tarehe 14 panapo majaliwa ambapo tutafanya semina yetu kubwa hapa jijini Dar es Salaam, kwa sababu tumeshafanya semina nyingine mikoani ambapo tumefanya Arusha, Mwanza pamoja na Mbeya, na sasa hivi ni zamu ya Dar es Salaam ambapo tutafanya tarehe 14, na more details tutatoa katika social media zetu. Asanteni.
Asante sana. Asante sana balozi wetu Hamisa Mobetto. Ama sasa kinachofuata ni Hamisa kuweza kututambulishia nywele zetu sita pamoja na malengo sita mliyosikia mazuri, atatambulisha nywele zetu sita ambazo zitaendana na theme ya leo, miaka 6 na Hamisa.
Miaka 6.
Taomba nianzie kuanzia upande huu.
Okay.
Tamkabidhi Hamisa hii inaitwa Spring Curl, ni mpya.
Hii ni bidhaa yetu mpya jamani. Oh, sorry. Natumaini umeleta zawadi kwa ajili ya ndugu waandishi wa habari.
Wote wote.
Kwa sababu sio natangaza bidhaa hapa baadaye mtake kuninyonga.
Okay.
Hii ni nywele yetu mpya inaitwa Spring Curls. Ni nzuri sana kama mnavyoona.
Wakati mmoja imetosha.
Sitaki kuongea sana, nikianza masuala yangu ya ubalozi hapa hatomaliza nikianza kuongelea kuhusu nywele. And then hii ni Jelly Curls.
Okay. Jelly Curl.
Kwa wanawake nadhani watakuwa wanajua zaidi kuhusiana na nywele. Yes, and
Sunshine hii imekuja katika muonekano mpya.
hii ni Sunshine. Hii nywele tulikuwa nayo mwanzo, lakini sasa hivi tumebadilisha packaging na picture. Kwa hiyo ni nzuri sana, na mimi nimewahi kusikia hii personally. Kwa hiyo nasema kabisa yani hii ni nzuri sana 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 sana. It's one of my favorites.
Rasta nyingine mpya.
This is Ronnie Braid Shorts. Hizi ziko ndefu na fupi. Hii nimesukia hata hapa ndo nimesukia hii. Kwa hiyo ni nzuri sana na quality yake yani sijawahi kuona. Yaani sijawahi kuona kabisa. Tuendelee na maneno.
Kwa mwisho.
And this is Curly Pop.
Yeah.
Ni nzuri sana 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 kusema kweli. Prima Afro tunajitahidi sana sana kuhakikisha kwamba bidhaa zetu zinazokuja huko sokoni ni nzuri sana na zenye quality ya hali ya juu.
Pamoja na hiyo tuta introduce bidhaa ambazo tutakuwa tunauza kwenye maduka yetu ya nchi nyingine kama jinsi alivyosema.
Yeah.
Juzi alitoka Uganda, ametuwakilisha vizuri, na hivyo sisi tunaona kila nchi ambayo tutakuwepo tutakuwa tunampeleka angalau naye aende akatembelea wateja na pia kuintroduce. Hii ni nywele yetu mpya, nitamkabidhi rasta yetu ambayo inauzwa Ufaransa. Ya kwanza inaitwa Donna Clara.
Donna Clara.
Then kuna hii Coco Braid ambayo ipo hapa Tanzania, lakini sasa hivi soko la Malawi wameanza kuinunua. Kwa hiyo tupo pia Malawi. Hamisa hiyo atatuwakilisha najua vyema nchini.